Kwa ile mazungumzo ya maridhiano tunaweka kipaumbele reconciliation. Hiyo ni maridhiano ambayo italeta Wakenya pamoja, na hii nchi tunahitaji usalama, tunahitaji peace, tunahitaji love, tunahitaji amani. So let us give priority kwa ile reconciliation process yenye inaendelea. Na mi nasihi tu wananchi wote wa Kenya, mahali mlipo, Kenya ni kubwa kuliko mwanadamu. So tuendelee kutia bidii tu hiyo maridhiano ambayo inaendelea ya upande mbili ama upande ya opposition na serikali ifaulu, na Wakenya waendelee kusupport mahali Mkenya ako yoyote. Sisi wote kama Wakenya tuko na different supporters na tuko na different background, lakini kitu yenye inatakikana kabisa ni in entire Kenya ni kuprotect Kenya and lives of our future generation. So protecting hiyo misimamo turekeze, tulekeze kabisa na turudi kwa meza vile tumerudi, na tusikilizane kuchunga jamii ambazo tumezaa ama jamii ambazo tumepata kwa hii nchi. Mi nashukuru tu sana and I am in support of the process.